Basi bana, penzi la Zuchu tuko nalo, tunatamba nalo, tunaenjoy nalo, lakini mengi yanayojiri ni pamoja na Zuchu kutujuza rasmi kwamba pale nyumbani kwa Diamond Platnumz ni kwa bwana wake, kipindi ambacho bi mkubwa mama yetu mkwe Bi Khadija Omar Kopa mwenyewe anasema pale ni kwa bosi wake. Yani hapa kuna vitu viwili vinagongana. Mimi nikujuze pia yako mengi ambayo utayasikiliza hapa hapa Marjo, kwa maana ya MAR, mimi naitwa SAMBA Samba. Unaweza kuniandikia chochote ambacho uko nacho right now. Kuna place imeandikwa comment hapo down, click zeni twende sawa, kizungu ita dofia. Kuna vitu vinanichanganya kidogo hapa. Nimekujuza pia kuna ujumbe ama ushauri ambao Zuchu ameutoa pale mbele kwenye ngoma yake inaitwa Siji hapa, wakati anafanya hii challenge pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Usiwaze, nitakujuza. Huu ni ushauri pia kuja kwako wewe mtoto wa kike. Wanasema za kuambiwa changanya na zako. Bana, ukiambiwa jambo unachanganya pia na za kwako. Sasa tunafahamu pia kama moja kati ya habari ambayo imekuwa inatuchanganya si kina fulani ni pamoja na majibu ya familia ya Zuchu. Wakati huo ambao mama anasema mwanae yupo single kwa maana ya Zuchu, lakini mwanae yeye anatamba pale ambapo mama anasema huaga anaenda ni kwa bosi wake, Zuchu anasema mie nikiwa kwa bwanaangu. Sijui unanielewa wewe. Mimi namuelewa Bi Khadija, sio kwamba anabananga sana kwa kile ambacho anakizungumza kama mama anafuata stage na process za Kiafrika, lakini mtoto ndio kwanza kajiweka kwenye mitandao ya kijamii, ye mwenyewe anatujuza kwamba akiwa pale kwa bwana yake ambapo ni kwa Diamond Platnumz. Jamaa, nimekujuza pia, ondoa hofu cause yuko na mimi, hakuna ambacho kitakupita kizembezembe. Kuna hiyo hii challenge ya Zuchu ambayo inaendelea, ngoma jipya inaitwa Siji. Hili ni goma ambalo wengi walitumia kama dedication kwenda kwa Harmonize juzi, baada ya Harmonize kutangaza kwamba Zuchu yuko invited kwenye show yake and ameconfirm atakuwepo pale. And sio Zuchu tu, hata Diamond Platnumz kwamba ameconfirm atakuwepo pale. Sasa goma lilitoka in the right time, wakati show inaendelea akachia goma linaitwa Siji. Lakini hili ni goma ambalo limekaa kwa maudhui ya kwamba mtoto wa kike anapomaanisha kwamba unapomuita magetoni, wewe wanangu mnaelewa zile, ndio namna ambavyo watoto wa kike wamekuwa ni wazee wa siji siji siji, ile unatuma na ya kutorea. Kwenye hili goma ukisikiliza kuna verse mingi mingi pia humo ndani. Kuna sehemu unaambiwa pia hata akituma na ya kutolea inabidi usiende, yani sio unaenda tu ile kinyonge nyonge. Sababu ni nini? Mengine ukisikiliza kwenye nyimbo utakuwa unaelewa. Sasa wakati Zuchu anaifanya hii challenge ya Siji, kumbuke yeye tayari kashaenda. Si kama unanielewa. Yaani yeye kashaenda, lakini anakuambia wewe usiende. Yaani wewe ni uwe Mr. Siji, uwe Mrs. Siji, ila yeye kashaenda. Na ikumbukwe hii challenge anayoifanya anaifanya nyumbani kwa bibi wake Diamond Platnumz, ambapo tayari kashaenda. Huu wakati ambao anakuambia wewe mtoto wa kike usiende. Hivyo usichukue sana. Sasa hivi watoto wa kike mkitumia message na mabebi zenu kuhusu unakuja saa ngapi na nini, wewe unatumia manyimbo tu ya Zuchu, unamtumia bwana wako kipande fulani hivi, sehemu fulani hivi ya verse ambayo unajua itamkera baba fulani hivi. Sijui unanielewa. Kama unakumbuka vizuri pale mwanzo nimesema za kuambiwa inabidi uchanganye na zako, lakini kama kichwa ngumu kidogo, wewe chukua za kuambiwa tu, za kuongeza zako hebu ziache. Zuchu kupitia kwenye Instagram account ya kwake ameshare hii challenge, anasema wakati huu mimi nawashauri wakati nikiwashauri watoto wa watu msije kwa mabebe zenu, mimi ndio kwanza nipo nyumbani kwa bwana wangu. Sasa sijui kama umeelewa hapo alikuwa anamaanisha nini. Hii kauli yangu pale mwanzo nimekuambia za kuambiwa zako muhimu. Yeye wakati anakujuza pia we Mrs. Siji, yeye kashaenda. Kuna mwanangu anaona brother, mbona kama unatetea sana swala la kwenda wewe? Hapana bana. Tuna enjoy, si ndio? Lakini mimi najaribu kusema kile kitu ambacho Zuchu amekifanya way back huko. Wakati Zuchu na Diamond Platnumz wameanza mahusiano, kulikuwa na hii sintofahamu pia Bi Khadija mama yetu mkwe akiendelea kuignore kwamba haoni mahusiano, anachoamini mwanae anafanya kazi tu pale kwa Simba. Lakini mama anadhani ama anaweza kutuambia bado haoni hiki ambacho mwanae anatujuza kwamba pale ni kwa bwana yake, kwa sababu Zuchu mwenyewe kashaandika kwamba pale ni kwa bwana yake. Yaani taka ustake ni kwa bwana yake tu, kwa bwana Simba, kwa bwana Diamond Platnumz. Mtoto bana kanyoosha goti kakubali kwamba pale ni kwa bwana yake, lakini mama tutaendelea kumtetea mama yake Zuchu, sio kwamba ajui haoni lakini anachokitaka ni ile mwanaume kujirathimisha sasa kwamba mama, mwanao mimi nataka kumchukua. But I think kwa nyie ambao mnasema ni kama Bi Khadija pia Hatovutiwa kama Diamond Platnumz atamuoa Zuchu kwa sababu ni bosi wake. So inakuwa kama unyanyasaji fulani hivi nadhani eh. Bana nada. Umemwajiri mtoto alafu unafanyaje hivi wewe? Unajua zile kama mama unaona haya. Unajua kumekuwa na hizi story nyingi sana watoto wa kike kuajiriwa kwenye makampuni huko, alafu unakuta anaanza kutoka na boss. Kwa Zuchu imekuwa proved kabisa, yani simple tu, umeajiriwa kwa Simba and then pale. Lakini pia tuliona story ya Aria pamoja na Diamond Platnumz, kwa Aria pia aliajiriwa Wasafi pale. After few minutes yeye na Diamond Platnumz waka connect dot. Da. Unajua Diamond Platnumz ni moja kati ya mabrother ambao nadhani kwa mtazamo wangu hatakiwi kuwekwa karibu sana na wafanyakazi wake wa kike. Shawahi kusema Mwijaku kwamba Diamond Platnumz mtume na pesa hata bilioni ngapi, mwambie nipelekee kwa fulani zitafika, lakini usije ukamtuma Diamond Platnumz nipelekee mtoto wa kike sehemu fulani, atamfikisha. Mimi nimezungumza tu hiyo cause nakumbuka aliwahi kuzungumza DC wa Instagram, yeye anaitwa Mwijaku, kwamba Diamond Platnumz haaminiki kiasi hicho, kiasi cha kumtuma dukani. Ukiamini atatekeleza kile kitu ambacho wewe unatamani yeye akitekeleze. Huyo alikuwa anaitwa Mwijaku DC wa Instagram. Sawa bana. So Zuchu nyumba yuko nayo na anatamba nayo. Nimeona pia Esma Platnumz kupitia kwenye Instagram account ya kwake anasema hilo gari la blue hapo ambayo ni Rolls Royce ya Diamond Platnumz, anasema amesema atakulisisha sieti eh. Kwa hiyo alikuwa anamwambia Zuchu pia, lakini akiwa kama wifi, kauli huenda ina mambo mengi sana huko ndani. Anaanza kuona hii nyumba mtoto huyu ataanza kuchukua saini mapema sana. Kuna watu wanaamini Zuchu kama kamtilia dawa Simba hivi, eti jamani, akili yake kweli, sijui kwa nini, lakini watu wengi wanaamini hivyo. Sijui kama brother anaonekana kapenda sana au what, lakini kupenda si ndio mapenzi yenyewe. Unajua dunia sasa ni kama watu wamesahau upendo kabisa jamani. Alo, sawa tu. Acha mimi ni sign out media hapa, binamu yako naitwa Samba, hapa ni Marjo MER. Mimi na wewe tutaonana baadaye. I will be back very soon. Nitakuwa na story mobu mobu, tuendelee kuenjoy pamoja. Asante, chao. Basi bana, penzi la Zuchu tuko nalo, tunatamba nalo, tunaenjoy nalo, lakini mengi yanayojiri ni pamoja na Zuchu kutujuza rasmi kwamba pale nyumbani kwa Diamond Platnumz ni kwa bwana wake, kipindi ambacho bi mkubwa mama yetu mkwe Bi Khadija Omar Kopa mwenyewe anasema pale ni kwa bosi wake. Yaani hapa kuna vitu viwili vinagongana. Mimi nikujuze pia yako mengi ambayo utayasikiliza hapa hapa Marjo kwa maana ya MAR. Mimi naitwa SAMBA Samba. Unaweza kuniandikia chochote ambacho uko nacho right now. Kuna place imeandikwa comment hapo down, click zeni twende sawa, kizungu itadofia.